Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana alipoingia katika mji mtakatifu, watoto wa Wayahudi walitangaza ufufuko wa uzima, walipaza
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, baada ya kuandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo hii ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili atimize. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya ile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuasa Kristo mfalme wa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake anaishi na kutawala daima na milele. Tutaimba wimbo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Betania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji cha kilichowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye. Na wale walitumwa wakaenda wakaona kana alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu. Wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitangaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya milima ya Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya ulimwengu ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanya wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Injili ya Bwana. Baada ya kupata kusikiliza Injili takatifu na kuona Yesu Kristo anapoanza mateso makali, na sisi wafuasi wake tunapoona hayo, na pia tunaposhangilia Yesu Kristo kuingia katika Yerusalemu kwa shangwe, nasi tunapoanza maandamano yetu kuelekea kanisani, tumshangilie yeye ambaye ni mfalme wetu, mfalme wa amani. Awezi kuwa pamoja nasi, awezi kutufungua vifungo vyetu, na tuingie Yerusalemu yetu ya sasa kwa kuimba na kwa shangwe kuu. Basi tuanze maandamano kuelekea kanisani katika Yerusalemu yetu ya sasa.
Mfalme wa amani, mpeni heshima. Yerusalemu mjini anaingia kwa unyenyekevu na upole mkuu. Anapanda punda, mwana wa Mungu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Maeguni njoni watoto, leteni matawi ya kumsalimu. Mwana wa Daudi kweli Masia. Anapanda kwenu mwenye huruma, Jina la Bwana Mkombozi mkuu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu.
Pamoja na nia hizo tulizokuwa nazo, tuunganishe na nia zetu.